Habarini za saizi ndugu zangu, asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Tuendelee kupeana elimu na nguvu za asili, viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Siku ya leo mpenzi mtazamaji, ningependa nikupe elimu nikutafsirie ndoto au nikuelekeze unapokuwa unapata ndoto. Kila siku nakwambieni ndoto ni taarifa au ndoto ni taarifa ya kile kinachokuja, iwe kizuri au kibaya. Lakini siku ya leo ningependa niwatafsirie ndoto hii. Kama wewe ni mtu ambaye unaota ndoto unapewa pesa, yani unapata ndoto unakapewa pesa. Mama naota ndoto nakabidhiwa pesa. Iwe unaweza ukaota ndoto mama, kila ninapolala naota ndoto napewa pesa nyingi sana. Kuna mtu ananiletea sanduku limejaa pesa na ananikabidhi, ananiambia pesa hizo ni za kwako. Kuna mwingine anaweza akakwambia mama, mimi nimeota napewa pesa na mtoto mdogo. Basi yule mtoto kazi yake anakuwa ananitunza. Yaani nakuwa nimekaa ni mtu kama anakuwa ananirushia pesa, hatimaye nakuwa na pesa nyingi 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 sana. Lakini mwingine pia anakwambia mama, nimeota nakabidhiwa pesa njia panda, lakini nilipokuwa nakabidhiwa pesa njia panda nilikuwa nakabidhiwa na mtu mzima ambaye ni mzee. Kiwaliti sikumuona, sikujua yule ni mzee wa namna gani, yani sikujua, lakini niliota nakabidhiwa pesa. Kwa hiyo ndoto za namna hiyo mpenzi mtazamaji, utambue ni ndoto zenye baraka, ni ndoto zenye mafanikio, ni ndoto ambaye wewe ni mtu ambaye utakuwa na mafanikio makubwa sana. Hasa ndoto kubwa zaidi ukiotwa unatunzwa pesa na mtoto mdogo, kwa sababu mtoto mdogo utambue mpenzi mtazamaji ni baraka. Kwa hiyo unapoota anakutunza pesa, utambue wewe ni mtu mwenye mafanikio makubwa, na mafanikio yako yatadumu sana na yatakuwa ni faraja kwa watu wengine. Lakini pia ndoto hiyo hiyo unaweza pia ukaota unakabidhiwa pesa njia panda, lakini pesa hizo unazokabidhiwa njia panda huoni anayekupa humfahamu, lakini wenda anakuwa ni mtu mzima sana, lakini anakukabidhi pesa. Ishara yake ni hiyo hiyo moja, kwamba ni mtu utakuwa una mafanikio makubwa na pia utapokea baraka kubwa vile vile kama alizopokea huyu aliyotunzwa na mtoto mdogo. Isipokuwa tu utambue katika ulimwengu huu uliotuzunguka kuna mambo mengi sana ya giza, au mengi tusiyoyajua, au mengi usiyoyajua katika ulimwengu wa kawaida huwezi kuyajua wala kuyafahamu. Lakini utajikuta unaota ndoto za namna hiyo, unakabidhiwa kama hivyo, lakini umekuwa ni mtu mwenye kupata changamoto, ni maskini. Unajikuta mtu mwingine anakabidhiwa kila siku, lakini yeye changamoto kupata mafanikio, kupata hata pesa ya kuendesha maisha ya kawaida kwake inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo ukiona unapata ndoto za namna hiyo, lakini maisha yako wewe bado ni tafulani, au mipango yako bado inakuwa imefungwa, riziki zako kwako kupatikana ni ngumu, basi utambue wewe kuna namna ya vifungo ambavyo unakuwa umefungwa, au kuna namna tu nyota yako labda kuna watu wameichukua wanaitumia. Utambue watu wanaweza wakatumia nyota ya mtu mwingine, au mtu anaweza akakufunga, au wabaya wakawa wameshakufunga toka ukiwa mdogo, lakini kwa sababu ile nyota yako, kimvuli cha nyota bado kipo kwenye utawala wako, bado kinakuonyesha kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapopata ndoto za namna hiyo, ili kuweza kufunguka na kufikia kwenye mipango na mambo yako, basi ni lazima tuweze kujua changamoto inayo. Kwa nini uwe maskini na kila siku unakabidhiwa? Kwa nini uwe una changamoto ya mafanikio kila siku? Kuna hawa viumbe wanakuonyesha kwamba wewe ni mtu wa namna gani, kwa sababu unapoota unakabidhiwa pesa na mtoto mdogo, na maanisha hiyo ni malaika. Lakini pia kama unaota unakabidhiwa pesa na mtu mzima ambaye ni mzee, utambue huyo ni malaika, lakini pia huenda kuna mizimu pia iko kwenye upande wa kwenu. Lakini unaweza pia ukawa unaota unakabidhiwa na watu wengi tofauti tofauti, hao pia unaweza ukawa unaota unakabidhiwa na masharifu ambao masharifu hao walishawahi kutawala kwenye upande wa kwenu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapopata ndoto za namna hiyo na ukaona kiuchumi bado uko chini, kila unapojitahidi kupambana mambo yanakuwa hayaendi vizuri, utambue huenda kutakuwa kuna changamoto kwenye utawala, umiliki wa nyota, ustawi wa nyota zako, umiliki, kwa sababu nyota imebeba vitu vingi, nyota ndio mafanikio yako. Utambue kuna kizuizi kinachozuia wewe usiweze kufanikiwa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapopata ndoto ya namna hiyo, basi Usiendelee kuteseka, usiendelee kupata mtihani. Unaweza ukawasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo kwa namba yangu 0712944434. Nikaweza kuendelea kukupa ushauri, nikakupa mwongozo, nikakuelekeza nini ufanye, kwa sababu unafanya ni bure kabisa. Hii ni karama tumepewa na Mwenyezi Mungu, lakini kama kutahitajika mwongozo, basi nitakupa mwongozo nini ufanye. Usiache kusubscribe chaneli yetu, chaneli ya familia ya Dr. Mama Kavumo. Subscribe, comment, like, kwa sababu ili tupate kuendelea kutoa elimu zaidi. Nategemea mchango wako ukiwa una like pale, unaweza kusapoti kwa sababu unanipa nguvu ya kuendelea kutoa elimu na wewe ukawa mwalimu wa watu wengine. Nasema asanteni sana, karibuni sana.